Naitwa Adeline Bachmans, afisa uhusiano Shirika la Mawasiliano Tanzania. Zimekuwa siku tatu za maonesho ambapo Shirika la Mawasiliano Tanzania limeshirikiana pamoja na mashirika na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambapo kulikuwa na mkutano wa 41 wa Baraza la Umoja wa Posta Afrika. Sisi kama TTCL tumekuwepo katika viwanja hivi vya ukumbi wa mkutano wa kimataifa hapa AICC Arusha kuwaonesha wajumbe wa mkutano huu shughuli zinazofanywa na Shirika la Mawasiliano Tanzania. Kikubwa ambacho tumekuja nacho ilikuwa ni kuwaonesha namna gani mkongo wa taifa wa mawasiliano unavyoweza kuunganisha Watanzania ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini tulikuwa tukiwaonesha ni namna gani wanavyoweza kutunza kumbukumbu zao kimtandao, yaani data center. Lakini vile vile tumeweza kuwaonesha wageni wetu kutoka nchi mbalimbali ambao wamehudhuria mkutano huu namna gani wakifika nchini hapa Tanzania wanaweza wakavutiwa na vivutio mbalimbali ikiwemo Mlima Kilimanjaro, na wakiwa huko wanaweza wakaweza kupiga picha na kutuma taarifa mbalimbali, maana TTCL tayari imefikisha mtandao katika eneo hilo la Mlima Kilimanjaro. Na tumeweza kujionea watu mbalimbali ambapo wameweza kutoa shuhuda kuhusiana na namna gani mkutano huu umekwenda na jinsi tulivyoweza kuhudumia mkutano huu, kwa maana ya kuweka WiFi katika eneo hili kuwezesha mkutano huu na wadau wote ambao walikuwepo mahali hapa kuweza kufanya shughuli zao vizuri na kutuma taarifa mbalimbali.
Kwa majina naitwa Wema Zablon Mgomi, natokea shirika la Posta. Huduma za mtandao zilikuwa nzuri tu, tulikuwa tunaweza kudownload, tulikuwa tunaweza hata ukiwa mbali unaweza kuhudhuria ile Zoom meeting ukashiriki tu vizuri, wala haikuwa na shida sana. Nawapongeza sana kwa hatua mlioifikia sasa hivi, inaonyesha mmeweza kusonga mbele zaidi.
Huduma ya TTCL imekuwa bora sana kwetu, hasa kwangu mimi nikijizungumzia binafsi, nilikuwa nikiitumia kuupload kazi zangu mbalimbali na iko very fast. Yaani ukikliki tu ni wewe mwenyewe tu, kama una share umemaliza kazi. Hii huduma ikisogezwa maeneo mengine na wengine wakaenjoy kama tulivyo enjoy, itapendeza sana.
Tunawashukuru sana wadau wote na washiriki wa mkutano huu wa 41 wa Baraza la Umoja wa Posta Afrika ambao walikuwepo katika maeneo haya wakihudhuria mkutano wao wa kujadili ni namna gani shughuli zote za posta zinaweza zikafanyika kidigitali. Tunawashukuru pia kwa kutumia huduma yetu ya internet ambayo imewezeshwa na Shirika la Mawasiliano Tanzania. Zaidi sana tunaendelea kuwakaribisha muendelee kutumia huduma zetu zinazotolewa na TTCL, maana tunakufungulia milango ya kiuchumi kidigitali nchini Tanzania.